Mzee, ili nithibitishe kweli unaongea Kiingereza, hebu nipigie zile "Who are you?"
Ah. Who are you? Who are you? Who are you?
Nimeona ukicheza clip na mzee wetu Clemence Mwandambo. Ya, nikaona nikutafute na nijue baadhi ya mambo kutoka kwako. Bwana Alan, wewe unaigiza na Clemence Mwandambo.
Ndio.
Lengo lako ni nini?
Kwanza mzee Clemence Mwandambo sijaanza tu kwenye kuigiza naye.
Yes.
Yes, ni mwalimu wangu wa English. Yes, wakati nasoma Mbeya Day, tuition ilikuwa nakuja kwake na ndo mwalimu wangu mzuri ambaye amenitoa kwenye ulimwengu wa kuongea Kiswahili tu peke yake. Kwa hiyo yeye ni mmoja wa watu ambao wamenifanya niweze kuongea Kiingereza kizuri. Baada ya hapo alipogundua kwamba nina kipaji cha kuigiza, basi kuanzia 2014 ndo nimeanza naye kazi ya uigizaji. Yes, lakini hapa katikati unajua ujana tena, maisha yanavyozidi, umri unavyozidi kwenda, maisha ya mtu yanabadilika. Kwa hiyo baadaye nilipotea kidogo kwa ajili ya mambo ya chuo. Yes, nilipomaliza nikaona sasa hivi muda huu naweza nikautumia kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi na mzee Clemence Mwandambo.
Aha.
Yes.
Kwa maana hiyo mzee wetu Clemence Mwandambo ni anajua Kiingereza vizuri sana.
Yaani na ndo maana wazazi wamemwamini kumletea watoto na wazazi wanamshukuru sana kwa sababu wanaona matokeo mazuri ya watoto wao, mabadiliko tofauti na walivyokuwa bado hawajaanza kuleta watoto wao kwa Teacher Kenan. Kwa hiyo baada ya kuleta watoto wao kwa Teacher Kenan wameona matokeo mazuri ya mabadiliko ya watoto wao kupitia English language na maadili mengine.
Sawa mzee. Mzee wetu ametuambia kwamba yeye ameishia form 4. Sasa Kiingereza yeye amejuaje? Maana tunaona wanaomaliza form 4 wanatoka sifuri kabisa, yani hawajui chochote. Mzee wetu Clemence Mwandambo, hebu naomba tujibu. Au umetupiga za kichwa mzee? Wewe kwamba uishie form 4 afu ujue Kiingereza?
Mimi Kiingereza na Kiingereza nakipenda tangu nikiwa shule ya msingi. Ni lugha ambayo nimejiendeleza binafsi
Oho.
na sijaitoka hata nje ya Tanzania. Unajua lugha ni kipaji, sawa sawa.
Ndio.
Lugha sio kitu cha shule.
Ndio.
Lugha ni, yani Kiingereza ni lugha kama Kinyakyusa, Kikinga. Kwa ukiipenda unaipata.
Okay.
Lugha haitokani na elimu. Kuna watu wana masters degree na hawajui kuongea Kiingereza.
Na ndio hivyo tunavyojua sasa. Wewe form 4 kweli alafu
Kuna watu wana PhD na hawajui kuongea Kiingereza. Kwa hiyo Kiingereza ni lugha kama lugha zingine. Kwa ukiifanyia bidii unaijua. Alafu usipoifanyia bidii huwezi kuijua. Wewe fikiria watu wanajifunza masomo yote kwa Kiingereza form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6. Chuo kikuu kote wanasoma masomo kwa Kiingereza. Lakini ongea naye Kiingereza hawezi.
Ndio.
Anaenda kuchukua masters kwa Kiingereza, ongea Kiingereza hawezi. Anaenda kuchukua PhD kwa Kiingereza, ongea naye Kiingereza hawezi. Kwa hiyo kuongea Kiingereza ni wewe ukikitaka na uwe na kipawa nacho. Kiingereza sio elimu.
Kiingereza ni wewe ukiamua kufocus nacho utajua.
Yeah. Wewe unakijua, unakipata.
Mzee, ili nithibitishe kweli unaongea Kiingereza, hebu nipigie zile "Who are you?"
Ah. Who are you? Who are you? Who are you?
Ah, noma sana. Okay. Narudi kwa mwigizaji wa mzee wetu Clemence Mwandambo. Nini malengo yako kwenye kufikisha sanaa yako ili ifikie stage ya kuanza kukupa mafanikio makubwa zaidi? Na kwa nini ulimchagua Mwandambo kama yeye ndo njia yako ya kukufikisha kwenye mafanikio zaidi?
Naweza nikasema kwamba hili jambo lilikuja automatically kwangu, sababu sio kwamba nilimchagua, yani tayari mimi nilimkuta ana kitu ambacho mimi kinaniita siku zote. Kwa hiyo nikaona Nimepata chance na bahati nzuri yeye alikuwa na vifaa vyote. Kwa hiyo mimi nikaona kwa sababu ni ticha yangu na ni kama baba yangu, nikaona afu mwanya mimi wa kuja kwake kufanya mazoezi ya uigizaji ulikuwa uko wazi sana.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ngoja nitumbukie hapo. That's why ni mtu wangu wa karibu ambaye kwamba baadhi ya vitu vya msingi vya kimaisha huwa nakaa naye.
Aha.
Yes, kwa hiyo ni kipaji ambacho mimi kinanisukuma. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Turudi nyuma kidogo. Jina lako halisi ni nani?
Mimi naitwa Alan Edmund Matembo.
Aha. Kwenye sanaa unatumia?
Kwenye sanaa natumia hilo hilo Alan Edmund Matembo, lakini Instagram natumia Alan Edmund alafu mwishoni 21, na TikTok natumia Acam, unaweka nukta A ndogo, unaweka nukta alafu unaweka cam 3, unaandika 3 kule mwishoni.
We ni mwenyeji wa Mbeya?
No, mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga.
Ni Mngoni wewe?
Mimi ni Matengo, sio Mngoni.
Matengo.
Yes.
Okay. Na unasema umesoma mpaka level gani?
Mimi nina degree.
Una degree.
Yes.
Degree ya nini?
Social science.
Aha. Kwenye industry ya Bongo Movie, ni star yupi ambaye wewe unamuona kama role model wako?
Mimi napenda kuongea ukweli. Kiukweli mtu ambaye namwamini sana na nampenda mpaka kesho ni Kanumba.
Kanumba.
Yes, nisiwe mnafiki, mimi nampenda Kanumba. Haimaanishi wengine hawafai, no, wako vizuri. Mi wote waigizaji wote Bongo Movie na wakubali. Yes, lakini mtu ambaye kikweli nikiulizwa swali kama hilo, nisipomtaja Kanumba sidhani kama nitakuwa nimeutendea haki moyo wangu.
Okay.
Yes.
Kuna yale mandinga pale yako nyuma yetu pale. Tulimuuliza mzee wetu akasema haya vijana wangu, vijana wake ni wewe au ni nani?
No, ni ya kakaangu mmoja hivi anaitwa Shabani. Yes, ni ya kakaangu.
Oho.
Yes.
Umeoa?
Hapana, bado.
Bado hujaoa. Una mtoto?
Mtoto yes ni naye.
Mtoto unaye, hujaoa. Okay. Na vipi kama mtu anataka kuwekeza kwenye sanaa yenu? Anataka kuwekeza pesa, awekeze fungu la pesa ili muwe anda yeye alafu mfanye kazi.
Kwa hilo kwa sababu umenijumuisha mimi na Teacher Kenan, sitaweza kulizungumzia sana kwa sababu mimi asilimia kubwa kwenye swala la sanaa, kwa kitu ambacho umekidukua nitakuwa sio msemaji sana endapo mtu akitokezea.
Na mzee wetu.
Like kwa mfano kama mimi hivi nilivyo sasa hivi, huwa naenda nafanya kazi na benroyal Pictures.
benroyal.
Yes, benroyal nafanya naye, na pia kuna vijana wengine ambao wananitafutaga. Yes, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo ni mwandishi mzuri wa story. Yes, na pia ni mwigizaji, na ndio maana nimesema kwamba naigiza sometimes na benroyal na pia na vijana wengine. Kuna kundi moja linaitwa Sirovic Media ambao nafanya nao kazi, wakinihitaji naenda kuwaunga mkono.
Aha.
Yes.
benroyal kwa hapa Mbeya wanafanya vizuri sana.
Yes, sure.
Kwa uhalisia wa wasanii wanaoshiriki na kwenye movies za benroyal, mafanikio yao yakoje?
Hilo siwezi kulizungumzia sana kwa sababu
Mafanikio yao yani kisanaa, unaona wanapiga hatua au una
yes, kama kupiga hatua kwenye kazi ya benroyal, kwa sababu benroyal ukienda pale ana utaratibu, kwa sababu hata mimi ninachompendea benroyal, ukienda kwake hautoki kapa. Kama kweli wewe ni msanii, ukienda kwake hautoki hivyo hivyo, kwa sababu yule jamaa ana misingi na kanuni ya kwenye kwa kitu kile ambacho alichokiandika. Kwa hiyo wewe unaifika pale lazima ufuate utaratibu ambao yeye ameweka kwamba msanii unakuja kwenye kazi yangu, pita humu. Na wengi nawaona kwamba wanafanya vizuri.
Aha.
Yes.
Sawa sawa. Nirudi kwa mzee nimalizie swali la mwisho. Swali nililokuuliza mzee, kama inatokea mtu anataka kuwekeza kwenye sanaa yenu hii mnayoifanya na mkawa chini yake ili mfanye kazi, kwako wewe ikoje hiyo? Unaweza kukubali?
Sasa sielewi kuwa chini ya mtu, maanake ni bilionea.
Yaani kama vile tunavyoona Lamata ana watu wake, Anafanya nao kazi.
Ndio maana nasema bilionea, hao ni watu wenye pesa kina Lamata.
Oho.
Sawa.
Kama inatokea uko tayari.
Haina shida.
Wewe unachoangalia ni pesa, uangalii umaarufu nini nini. Kama umaarufu tayari unao, si ndio?
Muhimu ni hela. Duniani ni binadamu kumiliki pesa.
Okay.
Ndio kanuni hapa duniani.
Aha.
Yeah.
Basi sawa, mimi nimemaliza mzee wangu. Mimi sina deni na wewe lolote. Bwana, huyo ndo Mwandambo na huyo ni mwigizaji wake ambaye anaigiza naye.